Haleluya. Kama kuna furaha, hebu nisalimie kwa hewa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya, niko na furaha kwa sababu mimi ni mmoja wa wale ambao wamefunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikisimama pale niko na shuhuda mbili. Ushuhuda mmoja ni wa kwangu, lakini tu ya ni wa kwangu lakini kando tu kidogo, lakini si mbali sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini unajua tuliambiwa hata ukiona mwenzako ametendewa, huenda hata yeye hajatambua kama ametendewa, lakini mimi nimetambua ni Mungu ametenda. Kwa hivyo mimi nitapita tu nishuhudie Mungu, nimwambie Mungu ni asante, wewe ndio umetenda. Haleluya.
Amen.
Yeah, ilikuwa ni hii wiki nadhani Monday, kama si Monday ni Tuesday. Nadhani sasa hivi ukiangalia hapa huoni Mama Kemasi hapa. Najua wengi mnauliza kwani ako wapi, na si kawaida. Hapana, bibi hajaenda. Hajaenda. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hajaenda. Yuko kule sehemu za Ukunda. Hiyo Monday, kama si Monday ni Tuesday, sikumbuki vizuri mtumishi, lakini ni hizo siku mbili pale. Kuna kitu Mungu alitutendea kama mimi na familia ya mke wangu. Mke wangu nadhani mnajua kwamba kuna sister yake huwa anaishi Ukunda. Kule nyuma mnakumbuka kuna mama alikuja huku, mtoto wake hakuwa anakula kwa kipindi, anyonyi, hakuli, wala nini. Si mnakumbuka? Nani wanakumbuka? Kama unakumbuka inua mikono. Ya. Huyo mama ni dadake Mama Kemasi. Akawa ako na mimba. Na ile mimba ikawa imefika wakati wake wa kuzaliwa. Na hiyo siku tukapigiwa simu. Bwanake akapiga simu akasema, mke wangu amefika wakati wa kujifungua na nimempeleka hospitali ya Kinondo. Pale mnajua Ukunda, pale mbele ya Ukunda karibu Msambweni kuna hospitali inaitwa Kinondo pale barabarani. Nimempeleka pale. Nikamuuliza kuna nini basi? Akaniambia tumeenda hospitali na mke wangu amepimwa, ameambiwa anafaa ajifungue, na kulingana na zile date alikuwa amekuja ile siku ya kwanza clinic, kuna siku mbili zimebaki, lakini haikuwa na shida. Ile shida kubwa imetokea, madaktari wamesema mtoto amekaa chini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hausemi amen kwa sababu mtoto amekaa chini. Unasema amen kwa sababu Mungu anaweza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Madaktari wakaleta ripoti kwamba ati mtoto amekaa chini. Kwa wale mnajua mambo na mimba, mtoto akiwa amekaa chini hakuna lingine, ni operation. Na ile operation isipokuwa ya kuangalia, hata kuna mmoja anaweza ondoka pale. Kwa hivyo akaniambia madaktari wametuambia hii ni operation na tena anaumwa vibaya sana. Nikamuuliza wameangalia vizuri hao madaktari kama mtoto amekaa chini? Akaniambia si ni hospitali ya Kinondo na ni kubwa, iko na maternity. Amekaa chini. Nikamuuliza kwani hakuwa anaenda kliniki? Akaniambia walimwambia walikuwa wanaenda kliniki na wakawa wanamwambia alikuwa amekaa chini, lakini wakamwambia ikifika time ya kujifungua mtoto atageuka. Lakini sasa imefika na mtoto hajageuka, amekaa chini haso. Nikamuuliza wewe umethibitisha? Akaniambia mimi nakwambia ukweli, si tuko hapa hospitali saa hii. Wamesema ni operation. Na kwa hivyo nilikuwa naomba tu Mama Kemasi aweze kuja huku maana niko peke yangu huko hospitalini. Nikamwambia sawa ndugu yangu, sio na wasiwasi, kuna Mungu ambaye huwa anatenda maajabu. Aliponiambia hivyo niliweza tu kupigia Mama Kemasi, maana mimi nilikuwa huko mtaani kazini. Nikamwambia umepata ripoti? Akaniambia nimepigiwa simu. Nikamwambia jitayarishe ili uweze kuondoka, na mimi naja haraka, na kabla hujaondoka nataka tupite kwa mtumishi wa Mungu ili aweze kutushika mkono, maana sisi tunaamini Mungu anaweza akatenda mambo makubwa. Bwana Yesu atoe sifa.
Amen.
Na tukaweza kwenda kwa mtumishi wa Mungu na tukaeleza mtumishi wa Mungu, na tulipofika pale kuna kitu nikafanya, maana nilikuwa nataka nithibitishe vizuri. Nikampigia tena tukiingia kwa mtumishi, nikamuuliza ndugu yangu, mambo iko namna gani?
Akaniambia bado madaktari wako hapa wanatuambia ni operation. Hakuna mabadiliko, hakuna. Ndugu yangu pia James akapiga simu hivyo hivyo. Nilikuwa nimempigia simu nikamwambia tukutane kwa pastor. Akampigia akamwambia hakuna mabadiliko, mambo ni hayo hayo. Wamesema mpaka operation. Nikamwambia ndugu yangu usikufe moyo, kuna Mungu anatenda miujiza. Nikamwambia tuko hapa kwa mtumishi, tunataka Mama Mercy ashikwe mkono, maana kivyovyote vile najua hizo zote ni vita. Maana Mungu akiweka mtoto katika tumbo ya mama, huwa tunajua vile process ya mtoto huwa inaenda. Tunajua vizuri mwishowe mtoto akijifungua kichwa kinafaa kuwa kimeinama ndio mtoto atoke. Na nikajua tu Mungu anatenda maajabu. Wakati mwingine mambo mengine yanaweza katendeka ndio Mungu ajitukuze. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukaenda pale na tukashikwa mkono. Palikuwa Muli na ndugu yangu Mwanza alikuwa pale, na kuna mama mwingine leo namuona hayuko, alikuwa pale. Tulipoeleza mtumishi wa Mungu, mtumishi alituambia wacha tumshike mamake Mercy mkono ndio aweze kuondoka aende huko. Wapendwa, sisi tuliona kitu kikatushangaza pale. Wakati mamake Mercy alishikwa mkono, paliinuka vita pale, vita ambayo si ya mchezo. Wanaume wanne tulikuwa tunainuliwa na huyo dada hivi kama ambaye ni mtu mmoja. Pepo inaulizwa, wewe umetoka wapi? Inasema sisi tumekuja usiku wa tatu, ni sisi wale tulikuwa tunataka kuwa yule mtoto wa kwanza. Si yule mtoto wake wa kwanza alikuwa kuli, si alikuja kwako akamfungua. Sasa tena huyu unataka kufuata na huyu tulikuwa tunataka tuchukue yeye pamoja na mama wakiwa wawili. Mtumishi akamwambia hiyo haiwezekani. Mtumishi akaambia ile pepo, hebu kwa haraka, sitaki maneno, pindua huyu mtoto. Pindua, maana ndio umefanya hii kazi. Nikaanza kuona pepo inafanya hivi, inashika, ikipindua, ikipindua, ikipindua. Ikaambiwa, akaiambia fungua hii mifupa, fungua mifupa ili mtoto apite. Ikaanza kufungua mifupa. Hiyo sikumbuki ilikuwa inafanyaje, lakini nakumbuka aliambiwa fungua mifupa. Bwana Yesu apewe sifa. Ama mwanza haikuambiwa hivyo? Iliambiwa fungua, hiyo ya kupindua niliona ikipindua, lakini ya kufungua mifupa sikujua ilipindua vipi. Na akamaliza kuombewa. Bwana Yesu apewe sifa. Alipomaliza kuombewa tukaambia mtumishi, maana time inaenda ilikuwa inaelekea 6. Siwache akimbie, maana alikuwa aende mpaka Kinondo, na wakati mwingine magari ikifika Ukunda unaweza kuta hata ifike Rongaronga ni ushuke tena wingi nyingine pale. Si tukatoka. Tulipoenda barabarani nikaambiwa simu, ndio alikuwa ameniambia akianza kutoka nipigie ndio ajui huko ndio niwe tayari. Lakini kabla mamake Mercy akiombewa, wakati vita ilikuwa juu, mimi nilikuwa na mtoto hapa. Nikasema siwache nitoke tena, niko nifahamu tena mambo inaendaje. Maana mimi naona si vita inaendelea, wacha na mimi niende niko nifahamu. Nikapiga simu, ndugu yangu mambo iko namna gani? Akaniambia nimetoka ndani na madaktari waniambia bado nisubiri, watanipa jibu. Nikamwambia usiwe na wasiwasi, tunaomba na hivi tunavyoongea, maana nilikuwa nataka nimtie moyo. Nikamwambia kuna mapepo iko hapa iko chini na inasema ilikuwa imekuja kuwa mama. Kwa hivyo ni vita, usiwe na wasiwasi ndugu yangu, kuna Mungu mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamtia moyo na tukarudi pale, kakuta vita inaendelea, vita ikaisha. Tukatoka tukaenda barabarani. Ile kufika barabarani pale, nampigia simu sasa nimwambie, unajua ndugu, mama Mercy ndio huyo anaingia gari, ndio akuje. Ile kupiga simu, simu yake tu kuchukua aliniambia, brother yangu, mambo imetendeka muujiza, ati mtoto amejipindua na tayari amezaliwa na ni kijana. Hebu pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Muujiza wa haraka sana mpaka hata mimi nikashangaa, kwani huyu Mungu anakuwa namna gani? Hadi nikamuuliza anasemaje ndugu yangu? Akaniambia mtoto amejipindua na tayari ametoka na ni kijana mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia Mama Mercy na brother yangu James, hebu turudi. Tumeombewa na tumetendewa, tushiriki furaha na watumishi wenye wametuombea. Si mtumishi maandiko yanasema hivyo? Yeah. Nikamwambia hii furaha yote, hebu turudi. Nikaenda kwa mtumishi, tukashikana mikono tukashukuru Mungu, na Mungu akawa ametenda, na Mama Mercy akaenda kule. Alipoenda kule, yule mtoto akawa kidogo ile kutoka alikuwa ametoka na shida shida pale, maana mara nasikia alikuja na kiuno, mara kiuno kinarudi, anakuja mguu mmoja. Nakwambia tu sorry, na Mama Mercy anakuja. Unajua mimi nimerush maana Mungu nataka nishuhudie na mapema, shetani asije akaanza kujifuna funa hapa.
Yeye atakuja kutuambia vile mambo ilienda, lakini hiyo nilisikia kwamba alikuja na kiuno, sijui anarudi mguu, sijui anarudi, mwishowe anakuja na mwili wote, shingo imebaki na niko. Sasa ikawa nivuta nikuvute pale, ile kutoka sinajua nikatoka ndogo kamechoka sana, kakawa kunyonya ni shida. Kwa hivyo kakawekwa kwa oxygen na pale pale Makamati akaniambia, jamani, siwaambie mtumishi, mwambia hata wacha nikutumie namba ya mama, mpigie. Sijui kama nikupigia mtumishi. Nikamwambia zidi kuomba Makamati, uliona ule tegemea ule muujiza uliona kama alikuwa amejipinda na ametoka, hata hii kunyonya ni nini wewe? Wewe hata usiwe na wasiwasi. Na tukawa tunaendelea na kuomba, tukaomba siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu nikapiga simu akaniambia, hata mtoto sasa yako sawa, ananyonya vizuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jana wakanipigia simu asubuhi. Nilipopiga simu, ile simu nilichukuliwa na ule mama. Akaniambia, unajua tuko nyumbani tushaliziwa na tuko wazima. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Yeah. Yaani huo ni ushindi wa ajabu na Mungu akatenda upande huo. Upande ushuhuda wa pili. Wakati tulikuwa hapa tarehe 17 tuliweza kufunguliwa. Na for sure mimi kweli niliweza kufunguliwa. Ninajua mnajua story mingi zangu, lakini kuna moja tu nitakukumbusha tu kidogo tu kwa dakika moja pale ilianza, alafu nikuonyeshe. Ilikuwa ni mwaka wa 2014 na nilikuwa mimi nimepigwa na shida sana na nilikuwa nataka pesa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na sikuwa nimeokoka, kwa hivyo nilikuwa na washauri wengi sana ambao hawajaokoka. Akaniambia ni vibaya sana ndugu yangu tukikuona huku unateseka. Kwa hivyo tutakuonyesha mambo ili hata wewe upate pesa bwana. Sikaa hivyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wakanionyesha mambo, wakanipeleka huku kwa saidi za Shikadabu. Shikadabu. Nikapelekwa kwa mganga. Na mganga huyo sitataja jina lake, lakini alikuwa ni mama. Na kweli yule mganga aliniganga, kwa sababu nitaongea tu kitu kidogo ndio uelewe mambo mengine si mchezo. Wakati nilienda kwa ule mganga, tulienda mimi na mama Kemasi na huyu masi wangu alikuwa katoto by that time. Tulipofika mama Kemasi aliambiwa akae nje na mtoto, na mimi tukaingia ndani na mganga. Mganga alikuwa ashaniambia ninunue kuku nne. Kuku moja wa white, kuku moja wa black, kuku moja mwekundu na kuku mwingine wa nne alikuwa anaitwa kitimutimu. Mimi nilisikia hiyo siku, sijui kitimutimu ni nini. Kuku nne. Akaniambia njoo na hizo. Tulipoingia pale aliniambia nataka anihudumie, ndio ahudumie mama na mtoto. Na akaniambia hao wakipona utanipeleka kwenu nyumbani nikakuhudumie kule nyumbani. Nikamwambia sawa. Akaniambia shida ni nini? Namwambia mimi nataka nitajirike. Nataka pesa. Nataka pesa mimi. Akaniambia sawa, umefika. Tukaingia ndani. Tulipoingia ndani, yule mganga aliniambia nitoe nguo zote. Na akanipa nguo nyingine ilikuwa leso ya black, nikajifunga vizuri. Nilipojifunga akatengeneza madhabahu vizuri, na akaniambia nikae pale. Zile kuku nne zilikuwa hapa kando. Kuna mandawa pale alikuwa amechanganya akaweka kwa kasufuria. Na pale kwa kona hivi, kama ile kona kulikuwa kama pale mtumishi amekaa mpaka kwa hii madhabahu hiyo kona kulikuwa na kitambaa chekundu kilikuwa kimewekwa pale, sikujua nini ilikuwa imefichwa huko, lakini nilikuja kujua, nitakwambia. Sasa wakati nilikaa pale, niliambiwa nikae chini straight, alafu nikafungwa macho. Nilipofungwa macho, akachukua ile kuku, alianza na kuku ya black, akaweka ndani ya ile mandawa, akachanganya pale hivi, ile kuku ikawa sasa ni kama imeoga. Akaniambia sasa nataka nikutibu, kwanza nikuondolee shida ambayo imekuwa ikikusumbua. Akanifunga na kitambaa macho, alafu akazungusha ile kuku mara 7 kwa kichwa yangu, alafu akanifungua macho, akaniambia angalia hiyo kuku, unaona iko hai ama imekufa? Nikakuta kuku imekufa. Akaniambia hivyo ndivyo kuna mapepo mengi, ndio maana imeua kuku. Na ile kuku ikawa pale imekufa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tulipomaliza hiyo, hizi kuku zingine tatu sikuona akifanya chochote. Kuna vile nikaona tu amenifanya fanya, akanipaka paka madawa na akachukua dawa zingine akanipa. Dawa zilikuwa zinakaa Sijui wakati unaona hii kama hiyo hii matawi matawi ikikauka, alafu inavinywa vinywa hivi nakaa unga unga. Akaniwekea hiyo dawa. Akaniambia hii dawa utakuwa na unga saa 10 ya usiku. Unaweka kwa meza kidogo na unachukua kiberiti unawasha. Na unachukua sheet unajifunika. Alafu ule mfuke ukitoka unavuta ndani, unavuta ndani, unavuta ndani. Ukimaliza kuvuta utakuwa unachukua na wengine kidogo, unakuja hapa mlangoni. Unaipuliza hivi. Na unasema nitangulieni kwa kazi yangu na mimi nakuja baadaye. Niko madhabahuni mwa Mungu kama nadanganya. Na ninajua mapepo wafurahii na wasifurahie, maana nimekombolewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Wakati alipomaliza kuniambia hiyo, aliniambia hivi, sasa hiyo weka vizuri. Nikaweka vizuri. Akaniambia unaona hiki kitambaa cha redi? Nenda pale ndani. Na ukienda pale sasa, si unajua nilikuwa nimewatangulia kuambia nilikuwa uchi, lakini nikapewa kileso. Nikaambiwa sasa niingie kwa ile kitambaa na nitoe ile leso, ndio nibaki uchi kwa mnyama. Ninajua inachekesha, lakini nataka nikuonyeshe vile nilifungwa. Nimekuwa kwa mateso kwa huo muda wote. Nikaingia mimi nilikuwa nataka pesa na utajiri. Nikaingia. Nikatoa ile kaniki, nitoka kaniki. Kaweka chini. Akaniambia ukitoa hiyo utachuchumaa. Na kama hujui Kiswahili, kuchuchumaa ni huko. Alafu kwa uchi, nataka upime hiyo picha vizuri uone umateka wa shetani vile anatesa watu. Sio picha unaiona? Wewe ni mwanamume na uko uchi, alafu umechuchumaa. Piga hiyo picha tu. Akaniambia ukichuchumaa, wale utawaona pale, utawaambia haya maneno. Mimi ninataka kutajirika, nataka kazi yangu iwe nzuri, na mimi nataka mniondolee shida zangu. Na mkiniondolea shida zangu, nitarudi nije niwaletee marashi na hudi. Hiyo ndio maneno nikaambiwa nitamke pale. Na nikatamka, nikafanya vile nilikuwa nimeagizwa na nikatoka. Natoka. Nilipotoka akaniambia sasa uhakikishe umekuja kutimiza kile umewaahidi. Wale nilikuta pale ndani, kama mmewahi tembea tembea zile bichi za Ukunda, kuna yale masanamu masanamu imechongwa ya nyeusi yangu wazungu, inakaa watu wengine wanaona ni mtu anakuangalia hivi, lakini sanamu. Si mnajua yale masanamu iko saidi za Kilifi Kilifi sana huko na huku kuna Ukunda, beach za Ukunda. Yaani kwa kifupi masanamu, lakini yanakaa kama wengine wako hivi wanakuangalia, nani watu vinyango.
Vinyago.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hao ndio nilikuwa naongelesha. Na nilipotoka pale nikamaliziwa. Nikatoa sadaka. Nilitoa 1777. 1777. Hiyo pesa nilitoa. By that time shilingi ilikuwa inatumika. Sasa akaniambia utaenda utafute sadaka ya mama na mtoto, maana hii ni yako. Utawaleta tuwahudumie. Ndio tukitoka hapa tuongee mambo ya kwenda nyumbani. Nikamwambia sawa. Na nilienda wapendwa, na nilipoenda mambo hayakuniendea vizuri. Maana magonjwa yaliongezeka. Sasa mama akawa ndio kukufa kabisa, watoto wameteseka, huyu masi huyu amengojeka. Kule nyumbani mama ni kukufa anakufa, shida zikaongezeka. Nilikuwa nafanya kazi, bado nilikuwa nafanya tu hii kazi nafanya saa hii ya kuuza maziwa. Na nilikuwa napata pesa mingi, maana nilikuwa hata naweza ingiza hata 1000 kwa siku. Wakati mwingine hata nilikuwa naweza kupata hata 1500. Lakini wapendwa, nisiwafiche, nilikuwa napata hiyo pesa, nikifika jioni unakuta Masi kifua kinauma na tumbo, Masi naye sijui wapi. Kwa hivyo natoka. Nilikuwa naenda hospitali nyingine pale Kiwalala inaitwa Amani, maana nilikuwa naishi na hapo Kiwalala hapo. Kwa hivyo Amani hapa ndipo nilikuwa napeleka hiyo pesa yote, mimi nawaambia. Alafu hiyo nyingine nikipata mama, hata naweza leo nikifanyia 1000, Kama si mama Kemazi ni mama nyumbani. Si mama anapiga simu, napigiwa na dadangu ama huyu Charles. Charles ni shahidi. Simama Charles wakuone. Ukitaka kuuliza muulize. Alikuwa anasoma by that time. Kaa chini. Wewe ni brother yangu. Alikuwa ananipigia simu, mama haongei, kwa hiyo mama hana uwezo wa kupiga simu. Niambia ndugu yangu, mama ni kukufa anakufa nini? Pumu nampeleka kama nini, haongei, anakata roho. Sasa anataka pesa tumkimbize hospitali. Natuma pesa, anakimbizwa na pikipiki. Dakika mbili tu, niambia, mama ako sawa, amepewa madawa anaongea. Pesa zimeenda tayari. Kwa hivyo nilikaa ya maisha mpaka ikafika mahali nikaona sasa mimi nimeshindwa. Nikatafuta msaada, na ndio tu katika kuzunguka zunguka nilikutana na Pastor Abel, na Pastor Abel akaniombea na tukatoka katika hiyo shida. Lakini kumbe ile madhabahu haikuwa imeniondoka, maana sikuivunja by that time, na imenitesa kweli kwa kipindi. Lakini nikifupisha ushuhuda wangu, tarehe 17 nilipoombewa mahali hapa, niliweza hiyo siku sikuona chochote, lakini Alhamisi yake nilienda kazini na nikarudi kwa nyumba. Niliporudi kwa nyumba, niliweza kujiachilia tu hapo kwa kiti na nikalala. Na nilipolala pale, nakumbuka Makamazi alikuwa anapika chapati tufurahie siku ya tarehe 17. Kwa hivyo nikasema siwezi ngojea hiyo chapati, wache ni lalale ndio niweze kurefresh, niweze kula kama tano hivi, hata kama nakula tatu. Si nimefunguliwa?
Yes.
Haleluya. Kwa hivyo nilipoingia pale niliambia Mungu, Mungu, jana tulikuwa na wewe, naomba tu usinipe hata kandoto, hata mimi nipate ushuhuda nikamile. Haleluya. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia Mungu niongeleshe Bwana, hata mimi nipate ushuhuda. Na nilipojiweka pale nililala. Nilipokuwa nimelala niliona mwanamke amenikujia kwa ndoto. Na yule mwanamke aliponikujia kwa ndoto alikuwa amevaa rinda na akajifunga vile wale wanada wenzetu mnajua vile huwa wanajifunga hivi. Hivyo alikuwa anakaa wale wanada, lakini unamjua sura, tunaiona tu sura, si kitambaa inapita hapa tu. Yule dada, yule mama alipokuja, yani wakati amesimama mbele yangu, alikuwa amesimama tu hivi. Alafu anatabasamu. Najua mimi si mwanamke. Kwa hivyo nataka upige picha ya mwanamke akitabasamu. Haleluya.
Amen.
Aliposimama hivi ni yule mama, sitaki nimtaje jina, ni huyo. Maana Muli kama anaweza mkumbuka, kuna jina yake moja haiko hapo. Na bado niliona bado jamaa. Yeah. Kwa hivyo ni huyo alinitokea hivi, akaniuliza, ai, ndugu yangu, kwani umepotelea wapi saa hii? Mbona siku hizi sikuoni? Sijui kama kuna, hebu nataka urudi rohoni ushikanishe hiyo maneno ndio uelewe nini naongea. Mbona sikuoni? Ina sound kama ni kitambo sana, lakini hiyo ni lugha ya kiroho. Kwani ndugu yangu umepotelea wapi? Na anafurahi, yani ile tabasamu ya kunivuta turudiane. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe tu nataka upige picha ya mtu ambaye mmekosana kipindi alafu mmekutana. Siai yake ndugu yako, si umepotea ya. Mambo mengi. Kuna mambo mengi hata alikuwa anaongea siwezi kukumbuka kwa ndoto. Lakini ile nikashika vizuri, aniuliza, kwani siku hizi mmepotelea wapi jamani? Yaani hata siwaoni yani. Yaani mlipotea tu yani. Haleluya.
Amen.
Mimi sikumwongelesha. Nilimwangalia na nikaona tu nimetoka, nikaenda. Na ndoto yangu ikaisha pale. Pigia Bwana Yesu makofi. Na immediately nikatoka kwa ndoto. Immediately na dakika hiyo nikatoka kwa ndoto. Kutoka kwa ndoto nikauliza Mungu, nini hiyo ni? Mpaka nilipotoka kwa ndoto mpaka nikawa ni yani nikawa mbaya na pia namtamani nimuone nimsalimie, maana kuna sijui kama mnaipata kile naongea. Nasikia kuna ule upendo wa maana ni mtu nilikuwa namjua, hatukuwa tumekosana. Kwa hivyo hata nilipotoka kwa ndoto nilikuwa nahisi kama angekuwa hapa kweli reality. Ningemwambia mama, kwani ulipotelea wapi? Yaani hisia zangu nilikuwa nasikia hivyo. Lakini nikauliza Mungu ni nini? Niambia nilikuwa nataka nikuthibitishie kwamba hiyo ni moja ya zile madhabahu zilikuwa zimekufunga na nimekuja nikuthibitishie haziko na wewe. Ndio maana zinakuuliza kwani ulipotelea wapi, mbona hatukuoni? Haleluya. Na hapo nikaamini Amefunguliwa. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo believe me, tushafunguliwa. Karibu ndugu yangu.
Yesu makofi kwa ushuhuda mtamu sana. Kwa hivyo ni kweli Mungu alitenda, na kama unajichuku mwambie Mungu, hebu nithibitishie, na wewe pia utathibitishiwa. Kama kuna kwingine wao kaenda sijui kafanywa kama ndugu yangu, utaonyeshwa huko huko. Kwa hivyo ni kweli Mungu ametenda. Hiyo siku nilikuwa na yeye na makemasi pale, vita ikawa mingi, hata tukiwa tumemshika na huyu ndugu, kuna mahali mkono alienda akaponyoka. Sasa nikawa niko pale peke yangu, nikachangamkiwa sana. Sasa nikashindwa, kwani hao watu wameniacha niko nipigwa, wananipiga picha ama wanafanya nini? Maana naona wameniacha peke yangu nachangamkiwa. Lakini hivyo hivyo tukapata ushindi, na hapo hapo akaenda akarudi, nikashindwa ni gari zimeisha ama ni nini? Kasema mambo ya ivana kule. Kwa hivyo kuna issues Mungu anajua ni urgent. Bwana Yesu asifiwe. Kuna zile ambao ni za kesho na vingine Mungu anajua hii ni urgent, ni saa hii. Maana naye ndugu yangu anajua kukula mambo sana. Anasema pepo ilikuwa inafanya fanya hivi. Na kweli ilikuwa inafanya hivi, hata nimesahau. Maana mtumishi wa Mungu aliamrisha kwamba napindua huo mtoto akae vizuri na anafungua mifupa. Kumbe hivyo hivyo inatendeka huku, inatendeka kule hospitali pia. Maana kutoka hivyo mtoto akazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Si uruhusu pia mtumishi wa Mungu afungue baraka zako zile zimekaa vibaya. Unajua kuna baraka huwa zinakaa vibaya. Zinataka muda umefika upate gari yako lakini imekaa hivi. Sio mruhusu tu katika ibada ili aipindue na afungue mifupa. Uone vile atabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru sana kwa hilo, na najua ni mengi sana. Hii mambo ya kwenda kule kutafuta pesa si hiyo peke yake, ukimuuliza atakwambia mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mwingine ameniambia na ushuhuda kabla ya kuita George. Kama ni wewe njoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Hakika namshukuru Mungu ameweza kutenda mambo makuu ambayo sisi wenyewe hatuwezi tukatenda. Kwa majina yangu naitwa Makepeshe ama Pamela Mama Gaudensia. Mimi ushuhuda wangu ni yale Mungu alitenda. Ilikuwa kabla nini, wakati tulifungulia tarehe 17 na ilikuwa Jumatano, Alhamisi ikawa ni hiyo mjukuu wangu huyu alikuwa mgonjwa sana. Ilikuwa ushuhuda ulikuwa Jumapili iliyopita, lakini sasa singeweza kusema, lakini Mungu amenipa nafasi sasa niongee, kwa sababu Mungu akikutendea kitu hata kile kidogo lazima fanya nini, ushuhudie. Huyu mtoto alikuja kuwa mgonjwa kabla ya nyanya yake kupiga simu kutoka bara, akatuambia kwamba mlikataa kuleta mtoto akiwa mzima na mtamleta basi akiwa amekufa. Akawa alitamka maneno. Sasa kabla ya kutamka maneno hiyo Alhamisi mtoto akawa mgonjwa. Mimi wakati nitoka nyumbani nikaenda kazini Ijumaa, niliwacha mtoto ako mzima kabisa. Sasa jioni kurudi napata mtoto, yani si mtoto. Mtoto ameisha mara moja, yule ambaye mnamwona akizunguka hapa. Mara moja mtoto ameisha mwili, mtoto yani namuuliza mamake, kwani mtoto amekuaje? Akaniambia mtoto tangu ondoka hapa ni kutapika na tapika na tapika, na kwenda angalia mtoto, mtoto si mtoto. Amebadilika sura, ameisha mwili kabisa, ni jasho anatoa. Nikachukua mtoto nikamshika kwa miguu na nikajaribu kumpatia uji. Ile kumpatia tu mtoto ndio huyo anatapika anatapika. Nikamuuliza kuna nini? Nikafikiria hiyo maneno nyanya yake aliongea. Nikasema hapana. Nikakaa nikamwambia msichana wangu, mbona hukuenda kwa mtumishi? Nikamwambia nilikwambia uende hiyo Alhamisi haukuenda. Nakumbuka mtumishi alikwambia kwamba wakati hujaenda kazini urauke kwake asubuhi, haukurauka. Na nikikumbuka mtumishi akikwambia kitu, akikwambia njoo kwangu saa hii mara saa hii, usipotimia maneno kumbe unaenda kujanga kutimia. Kwa sababu nakumbuka wakati alimwambia kwamba rauka kwangu asubuhi ndio uende kazini, hakurauka, yeye alipuuza akaenda. Lakini yeye anajua iliyo kutendeka kule kazini, yeye mwenyewe anajua. Na nikakumbuka tena wakati mtumishi alimwambia Ni sera ya kwamba nataka mje hapa na bwanako. Hawakuenda. So mnajua kuna mambo yalitendeka hapa, yalitendeka kwao. So mnajua. Sasa mtumishi anapokuambia ya kwamba ninataka nikuone sahihi, usipuuze, kwa sababu mimi wakati niliona haya mambo mawili nikasema hapana. Wakati nilikuangalia mtoto nikamwambia mtoto ni kwenda anaenda. Mtoto ameisha kabisa. Na ilikuwa ni usiku saa 12 inaelekea saa 1. Sasa nikaona sikio ikawa tumeshapika sima ndio tunataka kula. Kitu ikaniambia hapana, huyu mtoto hatakula. Na tangu asubuhi hajakula kitu, hata maji peke yake ni jasho anatoa kutoa. Na kiuti ukiao inaniambia kwamba simeniambia mtapeleka maiti. Sasa mtapeleka maiti. Nikasema hapana, nikachukua simu nikampigia mtumishi, nikamwambia kwamba mtumishi, nikamwelezea, nikamwambia vile kulivyo nyumbani. Kabla sijamaliza mtumishi akaniambia mufike hapa saa hii, na unajua inaelekea saa 1. Sasa kitu ikawa inaniambia kwamba sasa hamna fare, mnaenda mtarudi vipi na ni usiku. Nikasema hapana. Msichana wangu akawa anataka kujikoroga mama, hapana, chukua mtoto funga mgongoni twende. Wakati tulifika kwa mtumishi na tukamwelezea, mtumishi akashika msichana wangu mkono, ile kumshika tu mtoto akaanza kutapika kwa mtumishi, akatapika kabisa, alitapika ile kutapika. Na hayo mtumishi akaweza kumwombea msichana wangu, akatuombea na akaombea mtoto wangu huyu mjukuu. Na wakati tulitoka huko tukirudi nyumbani, mtoto vile alitapika hivyo ndiye alibaki hivyo. Tulirudi nyumbani, mtoto alikula hiyo sima, hakutapika, na mtoto yuko hai mpaka wa leo.
Amen.
Unaona sasa?
Amen.
Hiyo ndio mimi namshukuru Mungu nikisema kwamba Mungu ni mwaminifu. Mungu ikimwamini na Mungu anakutendea. Aliponya mjukuu, mimi nashukuru. Na ushuhuda mwingine ni wangu mimi, ilikuwa Jumatatu. Jumatatu mimi nilikuwa mzima, nikaenda kazini, ile kurudi jioni nikawa nasikia kuna jino hapa lilivunjika. Hilo jino likawa linaniumia tu kwa umbali. Sasa sikuchukua hatua ya kufanya nini kushughulika, nikaacha. Ile Jumanne asubuhi kuamuka, nimefura shavu, limefura namna hii, mdomo umegeuka. Nikasema yaani kitu kidogo tu hivi mara moja nimefura mdomo. Nikawa sasa nina wasiwasi, nikaogopa kwenda kazini, nikasema hapana, nitaenda hivyo hivyo, sitaki kumpatia shetani nafasi. Nikamwambia shetani, hata kama umefanya haya naenda silali. Nikaenda kazini, lakini nina uoga, nikitembea barabarani watu wananiangalia, lakini mimi naangalia tu chini nikienda, nimefura. Wakati nitoka huko kazini ile Jumanne, Jumatano, nikawa nyumbani, nikawa nasikia maumivu yani. Sasa ile Jumanne wakati niliamka nikaambia shetani, wakati ulikuwa ndani ya tumbo yangu uvimbe uling'oka, na tena umerudi kwa mdomo, huu uvimbe utang'oka sasa hivi. Nikamkasirikia shetani kabisa, nikasema hautanitawala. Hiyo siku ya Jumanne nikawa niko serious kabisa, yani nikasema leo sitakula, nitafunga kwa ajili ya huu mdomo. Nikafunga na nikawa yani niko serious, yani hata sitaki kula, ni kuongea peke yangu naongea. Nikisema hautanitawala, uvimbe uling'oka kitambo na hautarudi kwangu tena. Nikawa najiombea hivyo. Ile Jumatano nikaona kweli Mungu akanitendea. Nikaona huu uvimbe ukafanya nini? Huu usiku wake. Nikachukua chumvi, nikaweka ndani, kuna kidonda kiko hapa. Nikaweka ndani hiyo chumvi. Nilisikia uchungu. Nilitamani nifanye nini? Yaani nilikuwa nageuka ile uchungu, nilikuwa nasikia ni kama kichwa kinapasuka. Lakini nikavumilia hivyo hivyo. Nikavumilia kabisa. Singeweza hata kumpigia mtumishi simu, lakini nikaamini Mungu atatenda. Ile Jumatano niliamuka, nikaona uvimbe umepungua, hauko. Lakini wakati nilikuwa na keti ile Jumanne, nilikuwa naona mapicha ya watu yani wenye wamefura midomo. Naona kuna mwanamke mwingine ako pale, sijui kama mnamjua, na utanga makaa, mdomo wake ulifura hivi. Nikasema kumbe hii shida inakuja tu mara moja, ni mtu anageuka mdomo unakaa kama yani unafura kabisa, inakuwa permanent. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Usipojitambua kweli, mimi ningekuwa hivi. Kama ningekuwa hivi, ningekuwa saa yani nimefura mdomo hapa. Nikaona mwanamume mwingine tena, hiyo picha ikakuja kwa uso wangu. Nikasema nyinyi ya maroho hamtakuja kwangu hata mnionekanie mimi na wakemea. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema mimi sio kufura tena. Ile Jumatano mdomo ulipungua, Alhamisi hiyo kitu imeondoka yote. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamshukuru Mungu nikasema kwamba Mungu asante kwa kuniponya mpaka lazima nitoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu akikutendea kusema kweli, nilisema sitaenda hospitalini, si kwenda hospitalini hakika, hata si kumeza dawa yoyote. Nilisema dawa, pesa ya kununua dawa, pesa ya kununua kwenda hospitalini nitapeleka madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuja nani nitaitoa ili shetani afanye nini? Aibike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbarikiwe. Ni hayo tu.
Amen. Dada amesema akamkasirikia shetani. Usicheke na shetani. Naweza kukufanya ile shida iwe permanent kama vile amesema. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa hayo matendo makuu Mungu tunaendelea kusikia akitenda. Kwa hivyo George, karibu kwa haraka tuambie kila Mungu ametenda. George akimaliza, wanakwaya muwe tayari.
Bwana Yesu asifiwe. Mi niko na ushuhuda. Mara mingi kuna hali nimekuwa nikipitia na huwa nauliza, nimekuwa nikilia Mungu sana tu anionyeshe ama nitendee. Na kusema kweli, after hii baada ya 17 mimi wiki ni kama ndio nimeona kitu, kwa nilikuwa natamani venye ndugu yangu Juma amesema, nataka Mungu nionyeshe kitu. Sasa ilikuwa Jumapili, ambapo usiku ya Jumapili naenda Monday. Usiku nimekuwa kuna ndoto ilikuja, nilijipata nimelala, ni kama nilala kwa kiti, kwa couch. Nilikuwa nimelala nikiwa nimeangalia juu. Pale nikapata kuna watu wawili walikuja pale, nilikuwa na nimelala, naona kulikuwa giza, I was not seeing anything. Na hii kitu imenifanyikia, huenda watu wengi wanaishi katika hiyo line. So wamefika na mmoja nimepata ameniguza hapa katika uso hapa, akaniuliza swali moja, akaniuliza unaweza ona? Nikajaribu kuangalia, naona tu blur. Blur ni ile kitu white, yani white hauoni kitu. Unajaribu kufungua macho, unaona tu blur, yani sioni kitu kabisa. Tena akaniguza uso, akaniuliza unaweza ona? Kufungua macho hivi, nimeona light ingine nzuri sana, mwangaza ilikuwa pale nzuri. Ikawa wameanza kujiangalia na ile uso ilikuwa na tabasamu sana, wanatabasamu ile ajabu. So nilipenda the presence. So kuangalia hivi kaka kidogo, wakarudi nyuma, nikapata wamedisappear. So ikakaa kidogo, after some few minutes nikaonyeshwa back yao, kama kuna kamera pale ilikuwa inaonyesha wakiingia na wakitoka. Sasa niliona tu back yao venye walikuwa sasa washa nihudumia wakienda. Sasa mimi naweza sema mimi nilifunguliwa macho, nilijipata nilikuwa naishi gizani for very long time because I was not getting anything. Nikifanya kitu mimi sielewi, sikuwa naona vizuri. Na from that Monday Mungu amezidi kuwiden my, kuna mambo naona zinaenda very fast, na hata nashangaa Mungu anafanya vitu vipi. Naona kuna mambo anani sasa hii naweza ona vizuri. Ukiniona hapa mimi ni mwingine, nimefunguliwa macho, naona vizuri kabisa.
Amen.
Kuna mambo naona yenye sikuwa naona, na nashukuru Mungu kwa yote cause juzi tumetoka jela na sasa hivi tunajaribu tu kutafuta venye maisha inakuwa. Unaona maisha ya jela ukitoka. Sasa mimi niko katika hiyo line, najua Mungu ata widen hiyo line na atatenda mambo makubwa. I think sina mengi, nilikuwa na nyimbo lakini since time haituruhusu, ndugu yangu uta take over.
Amen.
Asanteni sana.
Amen. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Huyo ndugu alikutana na kama yule kipofu alikutana na Yesu Kristo, akaguswa macho, kaulizwa unaona kitu? Naona, ninaona watu wanakaa kama miti. Akaguswa tena, akasema ha, naona kila kitu. Kwa hiyo huyu ndugu pia amekutana na hicho ya aina hiyo, anajua Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo wanakwaya kwa haraka ili tuweze kukimbizana.